Jumaa anitoe kwenye nyumba, Jumaa anitoe kwenye nyumba, na nimeolewa mdogo mpaka leo. Kwa nini baba zake wasinitoe? Na mume wangu ndo alianza kufa kabla ya wao. Kwa nini wasinitoe aje kutoa mjukuu? Nikataa watoto wangu wote na shemeji zangu wote wananiona. Mume wangu kuja kufa, babangu alikuja akawaambia, jamani, namna gani mtoto wangu nimchukue? Shemeji zangu wakasema hana ruhusa ya kutoka hapa. Mume wake ndio kajenga nyumba hii na watoto wake ndio watalea, watakaa kwenye hii nyumba. Nimekaa, wakaona hawana la kufanya, wameniulia watoto wangu wote wa kiume.
Habari inatokea mkoani Arusha, jina langu ni Irene Morgan, ambako ni kilio cha bibi mwenye umri wa miaka 95 ambaye anaondolewa katika nyumba yake aliyoijenga yeye pamoja na mumewe. Huenda unajiuliza ni kwa nini anaondolewa, lakini mjukuu wake aliyejulikana kwa jina Jumaa alifungua kesi ya madai akisema nyumba hiyo ilikuwa ni ya baba yake mzazi. Na hapa bibi anaelezea namna walivyojenga nyumba hii yeye pamoja na mumewe Mwinjuma.
Nasikia nilivyoolewa kulikuwa na shemeji zangu Msambo, Beni, Atibu. Wako shemeji zangu watatu. Mume wangu ni wa mwisho. Walivyokuwa hivyo, tumeishi hapa na shemeji zangu mpaka ikafikia mume wangu anataka kujenga hii nyumba. Ilikuwa matofali na mabati juu, madebe. Nasikia wakaamua shemeji zangu tumwachie Mwinjuma Jumaa
Ambao ndio wewe.
mume wangu tumwachie yeye, ana watoto wake, ajenge hii nyumba. Mume wangu akaingia kweli. Alikuwa mume wangu anafanya kazi idara ya maji. Mume wangu akasimamia nyumba. Baba, sina la kukwambia, nimelala hapo uwani miezi miwili. Nimelala hapo uwani miezi miwili. Nyumba hii ikabomolewa. Walikuwa familia wamekaa
Ya watu wanne au watatu?
wanne. Baada Beni, Msambo, Hatibu na Mwinjuma ndio mume wangu.
Ambaye ni mume wako.
Wakaamua wale watatu tumwachie Mwinjuma hii nyumba, wakaniacha hii nyumba. Ilikuwa si nyumba, ni matope tu. Sasa ni wajukuu, hawamjui baba, hawamjui bibi, hawamjui babu. Nasikia ni huyu mmoja ndio anayejua, huyo mkubwa Jumaa, Jumaa Beni ndio
Na wote hawa wamefariki au wako hai? Hawa wote wanne wenye ambao
wakwe zangu, shemegi zangu wote wote wamefariki na nimewazika hapa hapa.
wote walishafariki, walifariki. Sawa, unasema ni nani na nani?
Sasa Jumaa Beni, huyo mtoto wa shemegi yangu, tuseme mwanzo Msambo, akafuata Atibu, akaja Beni, mume wangu Mwinjuma ndio wa mwisho.
Jumaa Atibu.
Nasikia kuwaje?
Katika hawa mashemeji zako.
Mi nitajuaje? Na mi nimeolewa, nimewakuta hapa. Tulikuwa wanakaa hapa, unasikia baba, wanakaa hapa. Nimekaa, nimemzaa mtoto wangu wa kwanza wa kiume, wa pili huyu yuko hapo. Nilikuwa na watoto 7.
Wote wameuliwa, wote wanaume, sina hata mmoja, na watoto wawili tu wanawake hawa wako ndio wananiangalia, watoto 8. Wa kiume ilikuwa Jumaa, Saidi, Salimu na mwingine Saidi.
Na mume wako unasema anaitwa nani?
Mwinjuma Jumaa
Alizikwa wapi?
Alizikwa hapa. Ni hawa mke mwingine wa watoto wa Msambo.
Okay, ambao sasa ni wajukuu.
Sasa wako wajukuu ndio wanaekwenda kunishtaki, na wanayeongozwa ni huyu Jumaa. Manake Jumaa na yeye walikuwa watatu, Jumaa, Amina, Bakari. Jumaa Bakari amekufa, Amina amekufa, amebaki yeye Jumaa. Kesi ya mirathi, na huyo Jumaa anafahamu nilivyokabidhiwa na baba zake, na ndio mume wangu amejenga hii nyumba, kaachiwa na ndugu zake wote watatu, wamemwachia.
Na ndugu zake
Mume wangu akaingia kujenga, watoto wangu wale wa kiume ndio wakamalizia kuweka milango na madirisha. Hapo nashangaa mimi, hapo nashangaa, inawezekana. Alhamdulillah, baba nalia, naona uchungu, naona uchungu kabisa mimi, naona uchungu kabisa mimi. Naolewa mi mdogo, wao hawajazaliwa, leo wajakuja kunitoa. Kwa nini baba zao wasinitoe? Na mume wangu ndo alikufa mbele ya wote eh? Mume wangu amekufa kabla ya wao, na wao wakamkabidhi mtoto wangu wa kiume. Wameniulia wa kiume wote watatu, walivyowaona kuwa wanaweza kunilea, wamekuja kuniulia. Sasa wanaona mimi waniondoe. Alhamdulillah, sina la kusema baba, sina la kusema mimi, sina la kusema mimi. Watoto wangu wamekufa wote, sasa wananitoa mimi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.